Nimeserebuka sana huko ndani, alhamdulillah.
Hii ni raha mara mbili ama ni ubingwa tu?
Hii ni raha maradufu.
Maradufu.
Yani tumeenjoy sana. Sidhani kama kuna shabiki wa Yanga leo hana raha.
Watu wamezimia, lakini watu wamezimia nje, wa kwao wamezimia.
Yani tumeenjoy sana. Wa kwetu au wa kwao? Ah, lazima wazimie. Hawa unajua nilikuwa namwambia nani sijui yuko wapi Mchome hapa.
Mchome kakimbia bwana.
Nikamwambia Mchome yuko wapi?
Yule pale. Yule.
Mwite Mchome. Nilikuwa namwambia Mchome kama mashabiki wenzio wangepata nusu ya akili yako, mngeshirikiana kuikomboa klabu yenu. Kimsingi klabu ya Simba inaangamia, inakwenda shimoni. Huu ni msimu wa 4, wanatoka patupu. Umeelewa? Wanakwenda wapi? Shimoni.
Shimoni.
Na sisi kama Yanga hatuwashtui, hatuwaambii wanachokosea. Nilikwambiaje ndani? Niliwaambia kama mashabiki wenzake wangekuwa na nusu ya akili yako, mngeikomboa timu yenu isiangamie. Sasa hivi timu yao inaangamia, na sisi Yanga tumefunga mdomo, tunawaacha wanazidi kwenda mavumbini. Sasa hivi simeona wamepata na medali. Next season hata shirikisho hawatacheza. Hivi ambavyo Singida Alshavyuma, hivi ambavyo JKT anazidi kujipanga, next season wakiendelea na huu utoto wao huu udanganyifu udanganyifu na kuwekeza kwenye propaganda, kutafuta machawa, kutetetea, msimu ujao watabakia hapa hapa. Na wahakikishia.
Kwani Mchome alifanya nini Ali Kamwe?
Hajafanya chochote. Mchome anawaambiaga ukweli ambao hawautaki. Shida ni ukweli. Sisi Yanga tunavyoambiwaga ukweli tunasikia, tunafanyia kazi.
Ndio.
Ukiwa mtu ambao ukiambiwa ukweli wewe unachukua hela, unampa chawa, chawa akutetee, timu inakwenda shimo. Ndo kama leo hii. Haya, nikuulize swali. Kilichowafanya watatarike kama bisi kwenye sufuria ni kitu gani?
Ndio. Wanasema walikuwa hawataki waingizie mapato.
Haya, mapato sawa.
Ndio hoja yao kubwa hiyo.
Nawaonyesha hapa ripoti kutoka Ncard.
Sawa sawa.
Tuongee mambo kwa mambo kwa ushahidi.
Kwa ushahidi.
Sawa, simu nayo imestaki, message ni nyingi kwa hii hapa ripoti ya mwisho kutoka Ncard. Mechi ya leo imestaki, message ni nyingi hizi hapa. Hatari hii hapa.
Hatuoni, onyesha kwenye
Onyesha kwenye kamera.
Hawatakusomea hawa, watawasomea hawa. Watu walionunua tiketi wangapi?
50,000.
51,800.
Si ndio? Shilingi ngapi Yanga amepata?
Milioni 400. Tuseme tu kwa haraka haraka.
Na 43.
Maana yake nisikizeni mzuri, kuna shule naitoa hapa. Maana yake watu waliokata tiketi leo ni 51,000. Lakini nyie mkiangalia uwanja ulikuwa hauna watu 51,000. Watu walikuwa wako wachache. Umeelewa? Maana yake kuna mashabiki wetu wa thamani walikata tiketi, lakini kwa sababu ya utoto, ushamba na kutokuelewa mambo ambao wamefanya Simba, umefanya mashabiki wa thamani waliokata tiketi wameshindwa kupata burudani leo. Ngoja niwaambieni kitu. Tangia kanuni hii iwekwe kwamba mwenyeji anapata mapato yote, hata sisi Yanga hatufanyagi promotion Simba akiwa mwenyeji. Unaelewa? Sisi pia hatufanyagi promotion. Sasa promotion ni nini? Promotion ni kufanya ile media tour, excessive post, kupita mitaani labda kuhamasisha watu waje uwanjani. Lakini kitendo cha kugomea mkutano wa waandishi wa habari, kitendo cha kugomea pre-match meeting, kitendo cha kugomea taratibu za mchezo zilifanya watu wengi waamini kweli Aviola haji. Umeelewa sijui? Watu walikuwa na ticket wameshindwa kuja kupata burudani kwa sababu tu ya ujinga ujinga kidogo. Haya, wamewekeza nguvu kwenye utoto, hata timu wameshindwa kuiandaa. Timu haijafanya mazoezi. Hivi kweli unagombea ubingwa? Unaaminisha watu mwanzo wa msimu wewe unagombea ubingwa, unakuja kucheza na Yanga ufanye mazoezi? Serious? Si bora wangebaki nyumbani tuchukue point 3 za bure. Hufanyi mazoezi unakuja kucheza na Yanga. Hii timu kwa sababu anaishabikia baba yangu Mzee Shabani Kamwe, ndio maana wastai leo. Lakini ilikuwa nitoke na bakora hapa nipite mtaani kila mwenye jezi ya kolo wa, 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 wa.
Ukianza na wapembeni yako huyu.
Yani ilikuwa ni wote, kwa sababu wanafanywa vitu ambavyo kwa mtu mwenye akili timamu unabidi ujiulize.
Ukianza na wapembeni.
Wewe unahamasishwa kwenda kwenye mechi ya ubingwa, timu haitrain, timu haifanyi mazoezi, unacheza na Pacome. Jamani Aviola.
Ali ukipewa nafasi ya kushauri Simba utashauri nini?
Mimi na washauri wafanye uchaguzi, wachague viongozi hawa hawa mitano tena. Yaani waendelee hawa hawa.
Tafsiri ya hichi ambacho kinatokea kwa upande wao, hii ni mara ya 5 mfululizo Ali.
Tunawaweka.
Tafsiri yake ni nini hii?
Tafsiri yake ni kwamba msimu ujao panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mimi binafsi nitakwenda kuchukua barua kutoka kwa GSM, nitaipeleka kwenye ofisi ya Simba nikiomba tuwadhamini msimu ujao. Yaani Simba idhaminiwe pia na GSM, kwa sababu kama walichokuwa wanakisema kwamba matawi yote yanadhaminiwa na GSM, matawi ya Yanga, basi kwa kilichotokea leo Simba ndiyo tawi la juu la Yanga. Wana haki ya kupata hela za GSM, wakae hapa.
Kwa mwakani watoe hizo vitu vyao, awekwe GSM hapa.
Kae mbele kabisa.
Wapite dunia ione tawi la Yanga hilo lapita hiyo.
Ali,
Ndio ujumbe nataka niwape.
umevaa medali za Young Africans za kutosha mpaka sasa.
Alhamdulillah.
Lakini hii ya leo imeongezeka na mechi dhidi ya mtani wako.
Alhamdulillah.
Ina ladha kiasi gani?
Ladha yake ni kwamba nataka nitumie neno gumu hapa.
Arahisisha, tumia jepesi.
Rahisishe.
Mambo yatakuwa magumu.
Ladha yake ni kwamba leo tumeshona midomo. Yaani hawa tungechukua ubingwa huu wa kumfunga Dodoma, wangelalamika. Dodoma kampa matokeo Yanga, lakini tumeingia kwenye mechi ya leo ilikuwa atufunge yeye awe bingwa, tumfunge sisi tuwe bingwa. Kakubali yeye kutupa point, tumekuwa bingwa. Ndio ladha nzuri iliyokuja hapo. Sikia raha sana wallahi. Alafu kingine jamani, msijenge tabia ya kushindana na watu ambao Mwenyezi Mungu ameshawabariki. Yaani msije mkathubutu kuingiza chuki na watu wa Mwenyezi Mungu ameshawainua.
Una maana gani?
Sina mkosi, sina nuksi, sina gundu.
Uko mswafi.
Wako watoto ndugu wangu, niko mswafi. Wako watoto wanaishia kuvaa tai tu, kutwa kuzura mitaani na tai, medali hawazioni. Jamani, nioneni hivi hivi. Mungu kuna kitu alishanibariki zamani. Yanga inanufaika.
Na Ali mlisema mnawafunga Simba, inatokea hivyo hivyo.
Alhamdulillah. Sio kuwafunga.
Nini unachotabiriki hasa?
Msimu huu tulinuia pia kuwanyima chochote na kweli imekuwa. Yaani watoke tupu na wametoka tupu. Bana asanteni.
Bado ya mwisho.
Bwana nika enjoy. Bas. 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 Bas.